Welcome back again to DNTV. Wakenya, 2027 is around the corner, lakini Mr. Excellency William Samoei Ruto, I will assure you that 2027 haezi win this two term, my people. Why? Sahi Wakenya wengi wameweza kufunguliwa macho na that Ol Kalou by election, my people, hadi tumeweza kuona pale Kitale kwa Waluhya waliweza kuchance Wantam na wakaweza kuchase Allan Chesang after ameleta bodaboda empowerment, anawapatia 200 200, my people, na watu wa Kenya wanakumbuka Ol Kalou walipatiwa gas, wakapatiwa mattress, wakapatiwa speedboats, wakaletewa train, sijui wakapatiwa maviatu, alafu wakapatiwa 500 wakuje kwa vote, my people, pale kwa polling station, my people, and they end up kuosha Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. You know that tactic of Ol Kalou ni yenyewe itaweza ku waste Mr. Excellency William Samoei Ruto, because kila Mkenya anataka kupatiwa kama Ol Kalou, alafu akipatiwa kama Ol Kalou aweze kumuosha. So Mr. Excellency William Samoei Ruto, sorry guys, mwenye alikwambia uweze ati kuimpeach Rigathi Gachagua, oi, alikosea sana. Huyo advice wako unafaa umtoe kazi, my people. And so yesterday, kama unajua vizuri, kulikuwa the finals of World Cup, na pale KICC Nairobi kulikuwa na sherehe moto moto, my people, lakini Wakenya kama kawaida, before the match iweze kuanza, my people, waliweza kuchant Wantam na Ruto Must Go. Before you continue, let's check this video. Na shindo 2027, my people, Ruto atapata hizi mavotes zake wapi zenye anasema eti oh, Wakenya nini nini? Wale watu wako hapo karibu na yeye ni wao wanamdanganya, lakini kwa ground mambo ni different. Hebu kwanza utazame hii video.
So everybody, this is my last song and I need everybody to sing it out. You ready? Tunaimba kwa sauti Nairobi, sawa? And everybody say, how many times I told you?
Tumeweza kuona mtu kama Speaker Moses Wetangula ati akienda pale kwa Waluhya akianza kusema oh, ni hata kwa president, ati Waluhya waweze kusupport Mr. Excellency William Samoei Ruto 2027 in order achue 2032. Mara tunaona Mudavadi anatumiwa anaenda pale kwa Waluhya. Yani Ruto amedanganya Mudavadi na akadanganya Wetangula, kila mtu atakuwa ati deputy president, kila mtu atakuwa president, my people, na bado amedanganya kina Gladys Wanga, akadanganya kina Oburu, bado akina Joho, my people. And so 2027 ikikaribia, hao watu wote watajua tu ni uongo, kwa sababu kutachaguliwa one running mate. Kama ni Mudavadi atachaguliwa, kutakuwa Mudavadi; kama ni Wetangula ni Wetangula, kama ni Gladys Wanga ni yeye atachaguliwa, my people. And so watu wengine wenye walikuwa wamedanganywa, kama sasa tumeweza kuona ma speeches Moses Wetangula akienda pahali ana kampeni ya Ruto, ati anaambia Waluhya the next watakuwa wao in the president, my people, lakini hawajui Waluhya wako na Sifuna, tuko na Edwin Sifuna, huyu Trans Nzoia governor, that is George Natembeya, the one term guy, my people. Tuko na hapo hivyo nani mwingine anakuanga la one term, huyo mwingine anakuanga nani, my people, hadi nimewasahau, lakini my people, ground ni kumoto. Let's check this video tusikie vile Mudavadi alikuwa anasema ati yo waweze Waluhya waweze kusupport Mr. Excellency William Samoei Ruto in order ati yeye aweze kuachiwa kuwe president, my people. Sana shindwa, kwani kiti itakuwa ya watu wengi aje, my people? And let me assure you, 2027 Mr. Excellency William Samoei Ruto hawezi win this.
Election, my people, because kwa ground ni kutough. Wanasema eti yo sijui Mudavadi na Wetangula wakikuja pale kwa ground wanadanganyanga Waluhya ati mtu wetu ako hapo, mtu wetu ako hapo, my people. Sasa mtu wetu ako hapo na hakuna maendeleo inafanywa. Hata uri wa opposition ndivyo maendeleo iweze kuletwa, anataka ku attract, my people. If you can check well pale Mount Kenya region wanapatiwa gas, wanapatiwa kila kitu, my people, wanapatiwa speed boats ni nini, my people, na bado wako opposition na wanaosha Mr. Excellency William Samoei Ruto. Lakini kwa Waluhya ati ni mtoto wetu ako pale hivyo, ati yo ni nini, my people, na hakuna maendeleo. Hiyo tumekataa. Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Let's check this video. Tupatane next time.
Na kwa mambo ya vice president na deputy president, mimi kwa nyumba ya Mulembe, mimi ndio nilifungua mlango ya mtu kuwa vice president. Na hiyo hata ukifanya namna gani hauwezi ukatoa hiyo historia. Mimi ndio nilikuwa vice president wa kwanza kutoka kwa jamii ya Milembe katika Kenya hii. Nilipotoka, yule alikuwa vice president akawa Michael Wamalwa Kijana, the second vice president from jamii ya Mulembe. Na alipotoka, yule alifata kama vice president ni Moody Awori kwa jamii ya Mulembe. Kwa hivyo kama ni kifunguo, niliweka kifunguo ya kwanza na ikafuatilisha wenzangu. Sasa ndio hapo mimi nasema muniangalie vizuri, niwe ule wa kwanza wa kufungua mlango wa president kwa jamii ya Milembe. Na kufanya hivyo barabara ni kushikana na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tukijaribu kuenda kule kwengine haitafanyika. Nataka niwaulize kwa ukweli sahihi, vile mi naona ukienda kule kwa hiyo opposition ambayo sasa ina yumba yumba, ina yumba yumba, ina yumba yumba. Kubola na zagagirigare. Numuhenzanji kabisa musubira Kalonzo Musyoka narekera murusha.